Avivya ndũa ĩsu yoo.
Akaangamiza mji wao.
Ananga mũsyĩ ũsu.
Na Biblia inasema ya kwamba akatuma wengine,
Na Biblia yasya na atũma angĩ.
Akawaambia, nendeni katika barabara panda,
Amea thi mataanĩsyonĩ ma nzĩa.
Mukaweze kukaribisha yeyote yule,
Mũkathokye mũndũ w'onthe ũla mũkwona.
Wabaya kwa wazuri,
Aseo na athũku.
Katika harusi ya mwanangu.
Nthĩnĩ wa alũsi ya mwana wakwa.
Na kwa hivyo wakaenda katika mabarabara, Wapendwa, tujiandae kwa sababu Yesu yu karibu kurudi.
Endwa. Oyonganie. Hallelujah.
Mnenaji aliyetangulia, wapendwa, amenena mambo mazuri,
Oyoka mbee wakwa niwanene.
na kile ambacho tunapaswa kukitenda, wapendwa,
Nitwalite kwikao.
ni kujiandaa na kuvaa nguo la harusi,
Oyongania kwikia ngũa ya harusi.
maana Bwana Yesu yu karibu kurudi.
Hallelujah.
Yesu amekaribia kurudi, wapendwa, katika jina la Yesu.
Kutoka. Yesu.
Wakati wa Noa kulikuwa kunahubiriwa,
Hallelujah.
watu wakakataa injili wakati wa Noa,
Idadi ya nondo maleilo ho.
mitume wakatumwa,
Ni matuma.
watu wakawakataa, wakawatesa.
Lewa. Mathenia.
Katika kizazi chetu bado tunaendelea kutumwa na Bwana,
Katika kizazi hiki tuando.
bado watu wameendelea kukataa,
Maendelea na kulea.
ila hali Yesu amekaribia kurudi.
Na Yesu akakume kushokethia.
Vaa nguo la harusi, mpendwa,
Yesu.
vaa nguo la harusi. Yesu anarudi.
Yesu
Yesu yu karibu kurudi. Awali kuvaa nguo la harusi.
Harusi.
Bwana Yesu akaribu kurudi,
Yesu
na anakuja upesi kulinyakua kanisa lake.
Sasa kanisa wake.
Jiandae, parapanda inaweza lia wakati wowote.
Hiyo ukite vinda yote.
Hata dakika hii tunahubiri. Swali nitawauliza kama mhubiri aliyenitangulia,
Kule kule tondo mutawanyela wandanguliasi.
je, umejiandaa?
Wiyumbanĩtie we.
Umekaa tayari?
Wiyumbanĩtie.
Ama uko pale unaregarega?
Wewe yumba yumba.
Haleluya! Nimeona ya kwamba tukiwa katika door to door,
Ndonye vinda letu kwenda misi.
naona ya watu wengine, nikakuja kugundua ya kwamba kuna watu wamekamatwa na roho ya udini.
Nukie kwithia kana kwi andu makwate mateka ni thayu wa ndeni.
Maana mnaongea mambo ya Yesu, mnaongea mambo ya Yesu,
Mwenena maundu ma Yesu.
naye anaongea mambo ya dini fulani
Yake unena yulu wa ndini.
ambaye hawezi ondoka, anatoka kule.
Ila utaumba.
Wapendwa, kile tunakuletea ni Kristo Yesu Mwokozi,
Ti ndini tukwete Yesu.
na kile tunakuagiza,
Tukukolia.
vaa nguo la harusi ukiwa tayari,
Wiyumbanĩtie.
vaa vazi la uteuo na utakatifu
Mikie nguo ya utaka ya utheu thayuni waku.
katika maisha yako. Imagine Yesu alilia msalabani,
Yesu aiye vaangelanyoni.
akateswa,
Athinwa.
akasema maneno,
Atabwa maundu manene mathuku.
"Eloi, Eloi, lama sabakithani,
Eloi, Eloi,
lama sabakithani,"
lama sabakithani.
yaani Mungu wangu, Mungu wangu,
Ngai wakwa, Ngai wakwa, mbona nundiie we?
mbona umeniwacha? Unajua Yesu alikuwa anatoa dhabihu ya dhambi
Nũĩsĩ Yesu aumasya nthembo ya naĩ
kwa sababu ya maisha ya mwanadamu.
nũndũ wa thayũ wa mwene naĩ.
Alikuwa amewekelewa dhambi zote za ulimwengu Just imagine Mungu mwenyewe
Ikule Ngai, imagine Yesu mwene
kutoka kwa kiti chake cha enzi
kuma kivilani chake cha usumbi